Wapenzi wa Zabuja TV, ni kushukuru sana kusubscribe kwenye chaneli hii ya Zabuja TV. Ni chaneli ambayo inakujuza habari motomoto, ima stori za mastaa wa muziki, ima stori za mastaa wacheza mpira, zipo exclusive kabisa za kibabe ambazo tunakuwa tunakusogezea kwenye chaneli hii ya Zabuja TV. Aima matokeo ya mechi mbalimbali za nchini Burundi hata za kimataifa. Basi subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kuyapata ambayo yale tunakuwa tumekudrop. Niite Sule Sindimu, niko on the mic na kwenye upande wa kamera kule yupo Stanley, ambapo leo ninakuja kulonga na mwana ambaye wanamuita DJ Kiuno, DJ Benz. Ni moja kati ya wa DJ machachari kabisa mkoani Rumonge. Ni exclusive kabisa ambayo tunataka kuiongelea mimi naye afu nasi pamoja. Yewe njoo sasa twende zetu. Mambo vipi?
Yeah, mambo poa.
Bwana, uko fresh?
I'm very alright, man.
Kwa nini unakuita DJ Kiuno?
Yeah, watu tu walipenda, si unajua watu akikupenda sana hawakosagi la kukupa.
Ndio ukandamiza DJ Kiuno.
Ah, na mimi nikamwambia tu fresh.
Lakini wajanja wanasema eti huwa wanakuitaga DJ Benz.
Yeah, unaona Benz, DJ Benz ndio jina ambalo nililochagua mimi nini. Kwa sababu unaona Benz ni kitu kizuri, ni gari nzuri, nini fresh. Unaona? Na mimi nikaamua nimejiita hivi kwa sababu kazi zangu zilikuwa ni nzuri. Kizani nyote mnafahamu. Kama tu nijipe DJ Benz. Ila watu ndo sikia, DJ Kiuno, DJ Kiuno. Sijui hata penye walipolitoa. Yeah, like that.
Lakini kuna watu wanasema wakikuita DJ Kiuno ina maana kiuno chake inakuwa kiko faster faster katika kucheza muziki. Ni kweli?
Ah, yawezekana kwa sababu mimi kabla sijaanza mambo ya DJ nilikuwaga nipo dancers, nilikuwa nacheza muziki sana. Labda wewe maana unajua mtu unaweza kuwa on stage unaona tunafanya kawaida, afu mashabiki kule ndio wanaona bana, mtu anafanya vizuri zaidi yani. Sasa
Kwa hiyo ulikuwa ni mtu hatari sana kwenye dance.
mimi sana tu kama Chris Brown yani. Yeah, nilikuwa nawakubalisha sana ndio maana walinipa dude kama hilo. Yeah.
Yes, ndio DJ Benz huyo. DJ Benz, wewe ni DJ mkoani Rumonge ambayo umehiti, unahiti sana na watu wanasema kazi zako zinakuwa ni nzuri sana. We unasemaje? Ni kweli unahiti sana na kazi zako ni nzuri sana upande wako?
Yeah, inawezekana kwa sababu gani? Warundi wanakuambia hawakuishima ushimwa n'abandi, sivyo? Sasa ukishakuwa deja watu washakuona ile kazi yako kama ni nzuri, inaonekana kweli ni nzuri. Sio mimi nitangaze, wao ndio unasikia wamesema. Unaona, inaonekana kweli ni nzuri. Kwa sababu mimi nafanya kazi ili wao wafanye nini, wafurahi. Unaona, wakishafurahi lazima waseme wewe kweli unaweza yani. Na ndio maana wanasema hivyo, ninaweza kweli, inaonekana ninaweza yani. Yeah.
DJ Benz au DJ Kiuno, ni miaka mingapi sasa huko kwenye game la kama kazi ya DJ?
Yeah, kazi kama kazi ya DJ hivi sana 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 kama miaka 15. Yeah, nipo on the game.
Ina maana mtoto alishazaliwa na hivi sasa tayari watu wanaanza kumpiga mistari
Yeah.
akiwa ni wa kike.
Ah, kawaida tu, si unajua yote ya dunia ndugu yangu.
Yes, DJ Benz, tumeona umeboresha mitambo kwa sasa, umeboresha mitambo. Labda ni mtambo gani ambao kwa sasa hivi umeboresha vifaa vyako ambavyo kwa sasa unavyo?
Yeah. Kawaida tu unaona mtu lazima kitu kama unajua hichi kitu kinakuingizia franga hata ikiwa ni kidogo kidogo inatakiwa kiboreshe. Ni kama hata tuseme kazi zako zile, unaona maana unajipa peni kusema mtafute watu hawa na wale, unaona. Unataka kufanya ni kuboresha kazi yako ili ikae sawa. Kila mtu akikuona bana Sule si ndimu, Sule si ndimu, eba ule journalist wa hivi na hivi, unasema huyu kazi zake ni nzuri. Na sisi ni ma DJ kama jinsi ulivyosema vile vile, natakiwa wale watu tufanye tuwakubalishe. Waendelee wanatukubali kila siku kila saa. Unataka tuishi vizuri na wao waishi vizuri. Tuwape raha ili walete ile kitu kidogo kidogo. Ndio maana tumeboresha yani. Yaani kidogo nimeongeza kidogo, maana nilikuwa natumia laptop hivi niko na pitch control. Ndogo ndogo tu lakini sio sana. Nadhani kesho mambo yakiwa sawa tutaweka lo kubwa. Haina noma.
Na inaonekana ni we DJ wa kwanza mkoani Rumonge kuwa na pitch control. Labda tunaweza kusema pia tukaenda mbali tukasema ni DJ wa kwanza pia mkoani Bururi, Makamba, Rutana, Ruyigi ndio kuna na pitch control yako binafsi. Vipi? Kwa hiyo unategemea kwa sasa utakuja kupanua kazi zako za music kwenda katika mikoa mbalimbali ya Burundi?
Yeah, kawaida kweli na Bujumbura huwaga naenda. Maana unaona kawaida mtoto huwaga anaigaga kwa baba, asikudanganyi mtu. Mimi vyote vyote kusema nifanye hivi havikutoka Rumonge wala wapi. Bujumbura wakubwa zangu huko.
Na kwaga niko sana sana kuna kina DJ Kikasi, wa DJ tu wengi tunakuwa niko nao sana sana hivyo, tunapeana mawazo na jinsi wanavyotumia mitambo na mimi nashika shika fresh nini, ndio maana knowledge inazidi kupanda na inazidi kufanya mambo mazuri mkoani mwetu hapa Rumonge. Japo hata kama mkoani kwetu kuna kuaga kasoro kasoro za, unaona tena ni watu wa nyumbani kiufupi, unaona, kusikana na mcheo wa pesa, ila tutaenda tu kidogo kidogo, nadhani tutafika tu inshallah, Mungu akipenda.
Kwa hiyo watu wana hivi wanaweza kuanza kuogopa wakasema DJ Benz, DJ Kiuno ameshakuwa tayari na pitch control, bei yake kama ilikuwa ni 100,000 kwenye tamasha, sasa anakuwa kwenye 500,000. Vipi hapa napo? Unawaambia nini?
Kawaida tu asiogopi, kwa sababu tunajua kawaida ya biashara inatakiwa unaanza kwanza kwenye cheap, alafu ndo unapanda sasa, unaona. Ni vile vile tu kawaida tu, unaona. Kutaka nini? Mtu kwanza arudishe ile kifuta jasho, alafu ndo masuala mengine ataenda baadaye. Ile ni kawaida, bei ya kawaida ile ile tu, asiogopi. Yeah man.
Anyway, tutoke katika kazi zako za pitch control na vifaa vyako, twende katika mziki kidogo unaye base nchini Burundi. Wewe ni DJ ambayo umefuatilia sana mziki kwa miaka 15 umetuambia. Unahisi mziki wa Burundi labda kiupande wako nini haswa chanzo kinachokwamisha mziki wa nchini Burundi hususan wa hapa kwenu mkoani Rumonge?
Yeah. Mziki wetu kweli mziki ni mzuri sana tena sana, si tu kama mziki wa Burundi hivi sasa watu wako wanafanya vizuri sana, kwa sababu sisi ndo tunaupiga. Alafu mara nyingi asikudanganyagi mtu. Wewe msanii, ukiwa msanii hawezi kujua mziki sana zaidi ya DJ. Unaona, ma DJ ndio watu wa kwanza wanajua mziki sana. Yaani miziki yote iko duniani. Unaona, kama nikisema hata nikuimbia hapa kichwani mwangu, mimi nina miziki mingi sana nimehifadhi kichwani mwangu.
Kwa hiyo nataka kuambia mashabiki kuwa wewe ni mwimbaji mzuri sana licha ya DJ.
Ya naweza nikaimba sana tu kama tazama. Sina, kuna nyimbo za tu kama ngapi ngapi hapa zimesikilizika, tunaweka kama sauti nini sawa, naonesha kama naweza nikatoka huku nikajump huku. Umeona eh? Kama kawaida yani. Umeona? Sasa cha muhimu tunaweza nikashauri tu sana sana kama Wanyarumonge wa kwetu, maana tusirukie Bujumbura kule. Unaona, ile ni level nyingine tofauti na sisi. Wale washatutangulia kwanza. Maana vinaona wako na sambaa sana. Wanyarumonge wa kwetu mziki wao wanani wautendee haki kabisa.
Ngoja kwanza. Kwani msanii wa Bujumbura kile anachokifanya msanii wa mingine mikoani hawezi kukifanya?
Kukifanya naweza kukifanya, ila kuwa na ile esprit ndio tatizo tu.
Wakati wadau wengi wanasema kuwa mikoani ndio wasanii wana pesa, wanafanya miundombinu mingi, mjini napo ni kula upepo. Wewe unasemaje?
Tatizo ni moja, unaona mjini ndo pako vishawishi vyote. Unaona? Halafu kunyuma kijijini, unaona mtu unaweza kuwa una pesa ila hauoni mbele. Umeona? Na ndio hata kama maendeleo, hauwezi kulinganisha maendeleo ya Rumonge na Bujumbura. Kutegemea nini? Mtu akiwa yuko na tana hela ndogo Bujumbura anafanya kitu kikubwa zaidi. Unaona? Ila hapo Rumonge kutegemea na nini? Na ile akili yetu kidogo inakuwa iko nyuma kidogo, unaona? Hauwezi kufanya mambo zaidi na mtu wa kule, kwa sababu ule kuna kuwa yuko mjini afu kuna vitu atapata faster sana kuliko wewe.
Kwa hiyo unadai kuwa wasanii wote wa mikoani wote wahamie mjini wakaishi mjini bana.
Watoke. Hata Yesu alisema tumsubirie kule kule. Watoke kweli. Kwa sababu gani? Unaona ukiangalia hata wewe mwenyewe, unaona Sules, kama leo uko na kamera professional, unaona? Mara nyingi ulianza kuiga, unaona bana, wanatumia sijui drone, sijui vitu gani vyote tuliviona Bujumbura. Mimi Bujumbura naenda nisha kwenda sehemu fulani hivi nani kule Asiatike, kuna sehemu moja wanapenda kucheza chezaga mchezo wa basket sana, ipendaga sana. Unaona? Nikaona hadi kabisa mchezo wa basket wanaleta drone kabisa pale, zina kamera, zinafanya nini? Yaani kitu cha kawaida ile wenyewe wanakipamba sana kutegemea nini? Biashara si unajua ni promo. Wanakipamba sana pale, mwenyewe hata ukikiona hivi lazima upende na pesa utatoa. Sasa inatakiwa na sisi muziki wetu tuufanyie kazi kwanza, kutaka na sisi tuonekane kama tuko wanamuziki nani yetu.
Kwa hiyo sio kwenda tena mjini promo tena.
Ushaona? Kwenda mjini ndio kivile. So mpaka eti tuende. Unaona? Maana kwenda mjini so mpaka sote tuhamie kule. Unaona? Labda kidogo unaweza ukatuma hata watu wawili wakaenda wakaleta vitu wakanani. Ila kuwa kwenda mjini maana yake ni nini? Tuigie waliotutangulia. Hakunaga mtoto anakosa baba. Hawagi. Yeah.
Huyo mtazamo wako bana. Maana kuna wengine wanadai wanasema hapana, sisi huku tuko mjini, tuko vijijini au mikoani, tuwakubalisha waliokuwa mjini. Sio mtazamo wako, si unasemaje?
Haiwezekani. Haiwezekani tayari. Sasa unataka kuniambia hapa kama kuna msanii analingana na Fizzo? Msanii gani atapatikana hapo sawa na Fizzo? Fizzo sasa hivi ni international. Ni international, tuache kujisifia kabisa mzero.
Kwa uimbaji, kwa kuaminika.
Kwa kuimba sawa tu, mimi kwa kisi ninavyoona mtazamo wangu kwa kuimba.
Lakini wadau wakasema si aliyotangulia amefika.
Yeah, si unaona yeye alitangulia amefika sana, natakiwa na sisi tuwe nyuma yani, unaona? Tuwe nyuma ni shena alimanteri, tuwe nyuma yake kutaka yani akitoa nyayo na sisi tunabana pale pale. Na ndo kama mimi unaona yani kazi yangu, unaona. Wajanja wametumia hivi Bujumbura kule kuna watu wanakutana na pitch control kubwa kubwa za kiasi hivi, unaona kama DJ Mario unaona ana kubwa zaidi ya hiyo hapo. Umeona eh? Sasa mimi nimepiga yani penye alitoa nyayo yeye, mimi ndo penye nimeweka. Unaona nimeleta kwetu Rumonge. Kesho nitaona kidogo nimepata ka sponsor nini, mtu amenisaidia kidogo bana, hata ka laki 7 nini milioni nitauza aka niongezee, nilete na milioni kubwa sasa. Kazi ziendelee kuwa kubwa, mambo makubwa, tufanye vitu vikubwa mkoani mwetu Rumonge. Unaona? Yaani tafikia kipindi tu fresh mambo yanaenda sawa tu yani. Yeah.
Ina maana hivi DJ Benz ni mziki mnene kwenda mbele, mziki wa kikubwa, mziki uliopita mbele zaidi.
Yeah, sana tu yani wa kiprofessional kwa sababu naamini kama tukirudi nyuma kwa wale wasanii wakutana wale wasanii kina darasa walikuwa wapi? Mimi nilikuwa napigia muziki kabisa kina TID, unaona? Ila kwa sababu vifaa vilikuwa vingali vidogo, ila naamini hivi wakija mimi lazima niwateke. Kwa sababu mimi zoezi ndo nazojua nazozifanya yani.
So atakupeleka da mwana.
Hao wakinipeleka fresh tunakwambia wewe tunangojea mtu mjini. Mimi naenda huko kwa mjini huko kutaka mambo yaende sawa. Maana hapa penye nitapotoka mimi nikitoka naweza kumwachia mtu na yeye akaisha afu mimi nikaendelea. Kama Liza.
Eti pitch control DJ Kiuno hii imekuchukua pesa nyingi sana ili upate. Ni kweli baba?
Ya kawaida sana tu kwa sababu sana ni mpya hii. Hii mshop hapa ni milioni hizi 2. Milioni 2 tu, sio 10 wala 22 tu.
Ulibomoa nyumba mpaka upate milioni 2 brother.
Kazi zangu na kujibana sana, afu manager kama nyinyi kutusupport sana nini sometimes kama mwenyewe unavyojua, ndio maana mambo yakawa sawa yani.
Eti ya kuvaa nguo laidi kwa sababu ya pitch control, uliamua chukua hela yetu ipeleke kwa pitch control. Ni kweli?
Nakwambia ni hatari SS. Yani so na nina kiatu sijanunua kwa sababu ya dude kama hilo. Unaona, najibana na njaa nini fresh, ila mambo hivi nashukuru, nadhani hivi nitaanza kuvaa. Mizani mambo yashakuwa sawa yani.
Neno moja basi kwa mashabiki zako wanapenda kazi zako za music ukiwa unapiga kama DJ kwa sasa, unaweza kuambia nini kuona umeleta vifaa vipya?
Ya hivi wasubiri tu maonjo mazuri yani. Maana mwanzo walikuwa wanaamini hivyo watazidi kuamini zaidi. Unaona, maonjo mazuri ya mziki yameshakuja na wengine example kwenye laidi ndio wafurahisha tu kidogo kidogo, nikizani waliona wao wenyewe. Ushaona? Sasa hivi sasa mambo sana nataka kuja yani mazuri zaidi, vifaa vipya, mambo mapya, kasi mpya kama DJ Rush Power, unaona? Ya DJ Rush Power, yani Rush Power maana yake ni mambo ya fasta fasta afu mazuri yenye nguvu. Umeona eh? Ya wasubiri tu wasiofu, nipo kwa ajili yao. Ya.
DJ Benz, DJ Kiuno, DJ Rush Power, nikushukuru sana kuona umetenga muda kuongea na Zabuja TV.
Yapo, nashukuru na mimi zaidi. Nawashukuru, kesho kesho kutwa mzidi kutuita, tufanye kazi wote pamoja, mambo kama haya mazuri kutaka mkoa wetu na wenyewe uendelee, tunashukuru zaidi.
Big up sana.
Ya gwanu wata gwanu wata pize wadi dize. Brubemba! Ciao.